Leo katika makala yetu kuhusu Ifahamu China tunaangazia mchango wa China katika kuboresha na kutunza uchumi wa dijitali duniani hususan barani Afrika.
Jukwaa hayo ni lile lililoanzishwa na wafanyabiashara wa China ambalo lina soko la zaidi ya asilimia 50 katika ukanda wa Afrika Mashariki, likijumuisha idadi ya karibu watu milioni 300 na watumiaji zaidi ya milioni 10.
现在呢，我们在
Takriban asilimia 80 ya bidhaa zetu kwenye jukwaa kwa sasa hazipatikani kwa watu wa Afrika nje ya mtandao. Hivyo hii inaweza kuboresha pakubwa ubora wa maisha ya watu wa Afrika.
Katika kipindi cha miaka 8 iliyopita, jukwaa la biashara ya mtandaoni limeunda fursa za ajira kwa vijana wengi wa Kiafrika. China imekuwa mchangiaji mkubwa katika ukuzaji wa uchumi wa kidijitali wa Afrika kama sehemu ya mpango wa ukanda mmoja njia moja.
In recent years, China and Africa
Katika miaka hivi karibuni, China na Afrika zimeshiriki kikamilifu katika ushirikiano wa kiuchumi wa kidijitali na maendeleo ya ukanda mmoja na njia moja. China ikiwa kinara wa matumizi ya mtandao duniani, itatoa uzoefu na msaada wa kiufundi kwa Afrika katika maendeleo ya uchumi wa dijitali kwenye sekta za ushirikiano wa kielektroniki, miundo ya kidijitali na malipo ya simu ili kusaidia kikamilifu nchi za Afrika kupunguza pengo la kidijitali na kuambatana na kasi ya uchumi wa kimataifa wa kidijitali.
to the global digital economy.
Mwaka 2019 idadi ya watumiaji wa biashara ya mtandaoni barani Afrika iliongezeka hadi milioni 233 na ifikapo mwaka 2024 idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka hadi milioni 478. Wakati huo huo, janga la COVID-19 limeongeza kasi ya mabadiliko katika tabia ya ununuzi ya watumiaji. Nchini Nigeria yenye idadi kubwa zaidi ya watu barani Afrika, makampuni ya China yamesaidia kujenga na kuendeleza uchumi wa kidijitali kwa njia mbalimbali ili kusaidia kuleta maendeleo ya haraka. Uboreshaji wa miundombinu ya mtandao, vipaji kwenye viwanda, kuibuka kwa ubunifu wa ndani na wajasiriamali vimeifanya Nigeria kuwa na utendaji bora katika maendeleo ya uchumi wa kidijitali barani Afrika. Venture Capital Park ni biashara mpya ya mtandaoni mjini Abuja, Nigeria. Pia ni biashara mpya ya aina yake hapa Abuja. Imo Inyan ambaye amefanya kazi hapa tangu mwaka 2017 husaidia kampuni mpya kuunda tovuti na programu ili kubadilisha mawazo yao kuwa biashara ya mtandaoni. Anasema Nigeria imekuwa na ongezeko la wajasiriamali katika miaka ya hivi karibuni.
I think for the last 2 years, a lot of people are
Nadhani kwa miaka miwili iliyopita watu wengi wanajaribu aina hii ya biashara.
more. People are taking risks more, jobs to start businesses and out their savings to invest in businesses.
Wengine wanaacha kazi zao ili waweze kuanzisha biashara. Kwa hivyo ninachofikiria ni kwamba mtindo huu unaendelea kukua na tutakuwa na watu wengi zaidi.
So what I think is that the trend is going to continually grow.
Ada nafuu na hali nzuri ya ujasiriamali imevutia zaidi ya kampuni 90 kuanzisha operesheni katika eneo la Capital Park, ambapo sio tu wanapunguziwa kodi, lakini pia inawekeza kusaidia kuendeleza biashara zao.
Teachers are able to get access to quality teaching resources, and they're also able to earn extra income tutoring learners.
Walimu wanaweza kupata nyenzo bora za kufundisha na pia wanaweza kupata mapato ya ziada kwa kufunza wanafunzi.
Katika miaka iliyopita, makampuni ya China yameshiriki katika ujenzi na maendeleo ya uchumi wa kidijitali wa Nigeria kwa njia nyingi.
来讲，他们是非。
Mwaka wa 2019 tulialika makampuni mengi mashuhuri ya Nigeria kufanya mabadilishano na makampuni ya China. Kwa ujumla, wanakaribisha mitaji na teknolojia ya kampuni za China. Pili, wanatarajia kuwa na uhusiano wa karibu zaidi na soko la China kupitia makampuni ya China.
Kulingana na ofisi ya takwimu ya Nigeria, sekta ya teknolojia ya habari na mawasiliano ndiyo iliyokuwa kwa kasi zaidi nchini humo mwaka 2020.
China, as you know, is helping African countries
China, kama unavyojua, inazisaidia nchi za Afrika kuwezesha uwezo wake wa kidijitali. Hadi sasa kuna zaidi ya makampuni 1500 katika miji 17 na nchi 15 za Afrika ambazo zimechagua washirika wa makampuni ya China. Hilo ni muhimu.
digital transformation partners, and that is critical.